Ewe Mungu wangu.
Wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
twasema,
Asante, asante,
twasema, twasema.
asante, ewe Mungu wangu.
Bwana, tunakushukuru ni kwa sababu umetupatia nafasi ya kuja kukuabudu jioni hii ya leo. Tunakushukuru ni kwa sababu kila mahali ambapo watu wako walikusanyika, ulikuwa na mpango wa kuwatendea mambo mapya ambayo hawakuwa na fahamu, na hivyo ndio tunaomba ukafanya usiku huu wa leo kwamba tukitoka mahali hapa tutoke watu wa utofauti, watu umenenea na watu umepatia matumaini. Ibada hii Bwana tunaikabidhi mikononi mwako, tunaomba ikapate kukubalika. Kila jambo ambalo utalifanya mahali hapa Bwana likaweze kutiwa muhuri mbinguni, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumepata kuomba na hata kuamini, na kila mmoja akaweza kusema amina. Tupigieni Bwana makofi mazuri. Mpe Bwana makofi mazuri. Amen, amen, amen. Unaweza pata kiketi chako, unaweza pata kiti chako ukaweze kukaa, and then bila kupoteza wakati, ningalitamani ya kwamba wachungaji wale ambao tuko na wao wakaweza kusimama. Siwezi nena jambo lolote kabla sijaweza ku acknowledge wale watumishi ambao tuko nao mahali hapa na viti zao. Naona kuna viti zimewekwa huku mbele kiasi. Pastor Kariuki, naona kama kuna ya wale wachungaji ambao tuko nao, tafadhali nitaomba ya kwamba tukaweze tuwe mbele kidogo, tuwe pande hii kidogo ili ya kwamba nikaweze kuwatambulisha na Bwana ataweza kutubariki. Tuweze kuwapatia watumishi wa Mungu makofi mazuri. Tuwapatie watumishi wa Mungu makofi mazuri. Hiyo makofi kweli inatosha watumishi wa Mungu. Amen, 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 amen. Thank God. Ningelipenda kwanza nitangulie na watumishi wa huduma yetu, alafu kisha baadaye ndio wakaweza kufungulia hao wengine milango ya kujitambulisha, na nitaomba tafadhali you just say your name kindly, kindly because of time. You say your name and where you minister, and I want to believe that God will bless us all in Jesus' mighty name. Kwa hivyo mimi ni mtumishi wa Mungu Pastor Karanja, na ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipatia, na tunahudumu na watumishi wa Mungu wa Apostolic Great Commission ambao nitawapatia. Naona ya watapatiana hivyo wa Apostolic, and then tukimaliza, kama ile mtumishi unakuja ukikuja pande hii, kwa sababu hii ni nafasi ya wachungaji. If you are pastor, come this way. Kama wewe ni mchungaji unakuja ukikuja pande hii. Kwa hivyo tutaanza na bishop, tukikuja hivyo tutambulishe mahali ambapo unahudumu and then hiyo shughuli tuimalize na Bwana atatubariki sote.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nafurahi kwa sababu ya siku ya leo kukuwa mahali hapa sio jambo kidogo, imegharimu mkono wa Bwana. Majina ni Bishop Joshua Nzuki, AGC Tasia. Bwana wabariki.
Amen. Bwana asifiwe. Jina ni Pastor Patrick Makau, Apostolic Great Commission, Tasia.
Bwana asifiwe. Majina ni Pastor Samuel Moraya, Apostolic Mlango Kubwa.
Praise God. I'm Pastor Esther Muraya, Mlango Kubwa AGC.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm Pastor Anton, AGC from Kitui.
Hawa watumishi tunakosa hata makofi hata kama ni nusu. Watu wa Mungu hata kama ni nusu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm Pastor Joy ama Mrs. Cosmas. Nimeokoka.
God bless. Unahudumu wapi?
AGC Tasia.
Ah, good.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mtume Robert. Na hudumu hapa Mathare North. Bwana abariki.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe kanisa. Nimeokoka na mpenda Yesu. Naitwa Pastor Dorcas na hudumu hapa Mathare North. Amen.
Amen. Makofi kwa
Bwana asifiwe.
Amen.
Nami naitwa Pastor Cosmas Ndolo, AGC Tasia.
Makofi kwa Cosmas Sababu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor Paul Kariuki, nimetoka Huruma John Saga. Kuna watu tumekuja na wao, sijui kwa nini wasimame, na Bwana wabariki sana. Tumetoka Living Foundation.
Bwana asifiwe.
Amen. Makofi kwa mtumishi wa Mungu wa Living Foundation is one of our friends.
Pastor Elizabeth Kariuki na hudumu hapa John Saga.
Yeah, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor Macharia, tunahudumu pale John Saga. Bwana wabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor Patrick Musyoka, Peace of Healing and Deliverance Ministry toka pale Kangundo Road, na kuna watu wako. Pastor simama tafadhali, alafu Pastor Jeff simama tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Alphonse Mutia. Mimi na hudumu pale Utawala, mahali panaitwa Mihango. Kwa hivyo nimealikwa hapa na Peacemaker ni rafiki yangu. Tunakuomba pamoja. Barikiwe.
Amen. Makofi kwa mtumishi wa Mungu.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Pastor James, niko
Ndio sababu tulikuwa tunataka wachungaji mbele.
tumeingia saa hii, samahani.
Oh, okay, it's okay.
Tuko Wonders pale Spring Valley, njia Njiro. Mungu awabariki. Nimekuja kwa niaba ya mchungaji Peacemaker. Mungu awabariki.
God bless you so much. Mtu wa Njiro Choka. Karibu sana, your neighbor. Wewe ni jirani. Watumishi tumemaliza? Oh, tuko na mwingine huku.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie tu mkono tafadhali. Thank you. God bless you. Nimebarikiwa kuwa mahali hapa. Naitwa Apostle Dominic, Emmanuel Apostolic Church, Kawethei City. Nimeandamana na familia yangu, mke wangu Pastor Jacinta. Simama tu tafadhali. Sijui kama mic itasumbua, tusalimie tu. And I have my boys around. Emmanuel with your team. Kindly stand up. Tuwapigie tu makofi mazuri.
Amen. Makofi kwao.
Yeah. Tumetoka all the way Machakos County, Kawethei City, na tumekuja ili tukaweze kubarikiwa pamoja katika ibada hii kuu ya one of our sons, Pastor Robert na mke wake katika haya madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So naomba tu nimpe mke wangu nafasi tu atusalimie kwa kifupi.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Pastor Jacinta, mke wake Apostle Dominic. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen.
Amen. Makofi mazuri kwa hawa watumishi wa Mungu all the way from Machakos. Nitaomba watumishi wa Mungu tukaweze kuketi. Thank God for your presence. Tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya uwepo wenu mahali hapa. You have graced the occasion and we are so humbled even to have you here. Na mimi kwanza nimenyenyekea sana kabisa, ni kwa sababu ya watumishi wote ambao wamekuja hapa. Nimeona ni watumishi ni wengi na ninajua kuna wengine wameogopa kusimama. Kwa hivyo nataka kuamini ya kwamba tuko tayari ili ya kwamba niweze kuleta neno kwa kifupi kabisa, na kile ambacho Bwana ameweka ndani yangu ni kusema kidogo kuhusu kile ambacho kinatarajiwa wakati ambapo hii nyumba ya Mungu itakabidhiwa mbele zake Mungu. Na kitu moja ambacho ninaweza penda kuzungumza ni kwamba kile ambacho kinasababisha kuwe na kanisa, hatujengi kanisa ndio Mungu akuje kukaa huko. Tunatengeneza kanisa ili ya kwamba watu wakusanyike hapo, Mungu awatembelee. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko inatuambia kwamba God does not dwell on houses built by men. Kwa hivyo ukitarajia ati ukikuja kanisani ndio kuna utakatifu ama ndio kunyenyekea sana kwa sababu Mungu yuko huko, you might be somehow wrong. Kuna kile ambacho kinasababishaga Mungu akuje. Si kanisa yote unaweza enda ukute Mungu akiwa pale. Na when the church is empty, even though God is omniscience, he is everywhere. Wakati ambapo kanisa ni viti ziko kule, I don't think that Mungu anakuwaga na shughuli na viti. Are you getting me right? Lakini kanisa inakuwaga kanisa wakati ambapo kuna watu ambao wamekusanyika, na ndio maanake unaona kwamba alisema kwamba mahali ambapo wawili ama watatu watakusanyika kwa ajili ya neno langu, nitakuwa mahali pale. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo one thing that we expect after the dedication of this house is that because this is a fellowship, na fellowship ni mkutano ya mtu mmoja ama zaidi ya wawili, hiyo fellowship itakuwa inafanya uwepo wa Mungu unasikika. Yani the presence of God will be felt here because there will be fellowships in this place. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo jambo moja ni ya kwamba kile ambacho tutaangalia sana ni yale mambo ambayo Mungu huwa anafanya wakati ambapo anapatikana pahali, because once we dedicate this house to God, tunamaanisha kwamba Mungu ndio sasa atakuwa amechukua usukani. Everything that will be happening here, God will be in control and God will be very keen. I remember there is one time hii nchi yetu ya Kenya, I think in enzi za Kibaki, serikali iliita wachungaji ili ya kwamba tuweze kufanya nchi dedication. You remember that time, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, na nikaambia watu sasa vile ambavyo tumefanya, we have done something very good, but we have risked this nation. Ni kwa sababu katika hii taifa kuna watu ambao they are very wicked, lakini kile ambacho tumefanya sasa, vile tumepeana hii nchi kwa Mungu, anything ambayo itakuwa ina happen, God will be watching over it and he will be demanding at the account of everything ambayo kila mwanadamu atakuwa anafanya katika hii nchi. Are you getting me right? So once you dedicate something to God, God is so keen to see whatever is happening around that thing. Maana sasa hii haitakuwa ni nyumba tena, itakuwa ni nyumba ambayo inaitanishwa na Mungu, na kitu ambacho kinaitanishwa na Mungu, Mungu ni lazima atake kujua kama kwamba kinakuwa maintained. Is that name maintained there? Nikiteremka pale nikiwa Mungu na wasikie Mungu alikuwa ameenda pale, watairelate na nini ambayo huwa ina happen pale, watairelate na watu ambao wanaomba, watairelate na ishara ambazo huwa zinatendeka pale, watairelate na vile ambavyo Mungu anaponya watu katika hiyo huduma. Ni kwa sababu Mungu akiwa pahali kuna yale mambo ambayo watu huwa anatarajia yakaweze kufanyika. So kile ambacho nilikuwa nasema ni kwamba wakati nchi ilipeanwa mikononi mwa Mungu, nilijua kwamba hapa tumeingia kwenye hatari kubwa, na ni lazima kanisa tukiamua kusimama, ni kwa sababu sasa kila kitu ambacho huwa kinafanywa, Mungu anaulizaga swali, mbona hii kitu imefanywa hivi? Na mlisema ya kwamba nchi hii iko mikononi mwangu. Bwana Yesu ainuliwe. So kile ambacho nataka kumaanisha ni ya kwamba wakati ambapo kitu kimekabidhiwa kwa Mungu, kila mtu ambaye ana handle kile kitu, ama kila mtu ambaye anaongoza kile kitu, ama yule mtu anatumika kwa kile kitu, you need to be very cautious. Ni kwa sababu jambo lolote, uwe ni wa kutengeneza ama uwe ni wa kuharibu, ujue ya kwamba sasa hapa si mwanadamu unashindana na yeye, unashindana na mwenye alipewa ile kazi. Someone say amen. So kile ambacho namaanisha ni kwamba ni kwa sababu kwenye kanisa kuna vision killers and vision supporters and there is the vision bearer, yule ambaye aliona maono, na ni lazima hao watu waandamane hivyo. Kuna nilikuta kuja vision killers, but we kama wewe ni vision killer, wewe ni shauri yako, maana you will not kill the vision of this man of God, you will be killing the vision of God. Ni kwa sababu already once we have dedicated this house, it is not about him again, it is about God. Everything that will be done here, God will be worshipful. And ningependa kusema kwamba let every one of us that will be coming to minister here be cautious, ni kwa sababu God will be demanding the account of everything that you do. Someone say amen. Utoke hapa uende uongee ubaya wa mtumishi, utakuja kuisema. Ni kwa sababu sasa yeye ndiye amewekwa wakfu wa kusimamia kazi ambaye Bwana alipewa. Wakati ilikuwa hii nyumba, pengine kulikuwa na hizi vitu puru. Wakati ilikuwa ni nyumba, Mungu hakuwa na shughuli, alikuwa anafanya shughuli kama vile anafanya kwa watu wengine. But once it will be dedicated to him, now he will be so concerned about everything that is happening here. Na ndio nikasema kwamba the pastor and the ministers and the members that will be coming here, be cautious. God will be watchful. Mungu atakuwa anaangalia anything na kila jambo ambalo utakuwa unalifanya hapa utakuja kuulizwa. Haya, one thing that we expect or that one thing that will pull the presence of God, nimesema jambo la kwanza ni fellowship. The Bible says in the book of, I'll be very fast. I can quote In the book of Hebrews chapter number 10 and verse number 25, maandiko inasema kwamba do not cease to meet together as it is a habit of many. The reason why God is insisting on fellowships, it is because when people come together in fellowship, God is pleasant. Are you getting me right? So now, anyone that will be coming for fellowships here, you will be coming in the presence of God, not just to attend the church, not just to attend the fellowship, but you will be coming in the fellowship of God. That is one point. Point number two, it is that this church must be grounded in the foundation of prayers. Because God insists that we should communicate with him always, because he is our Father and there is nothing that we can do without consulting him, because this is his work. Someone say amen. If it is your work, then you can do with your ideas and your experience. But as far as it has been dedicated to God, man of God, and everyone else that you'll be serving together with you, you must be consulting God for each and every step you'll be making, because if you make a mistake, God will ask you whether you consulted him or not. And you can have the confidence to ask God, I asked you to do this thing and I did it. Why is it not succeeding? You have the confidence to face him and ask. Lakini kama utafanya mambo na akili yako na mbinu zako na mioto ya kuomba nje, because there are times tunaombaka moto nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moto ya nje inakuwa ni mbaya, kwa maana I remember there is one time tulienda kuhubiri I think 2011 mahali kunaitwa Kiambogo na huko Nakuru. Na wakati ambapo tulikuwa tumeenda kuhubiri huko, kulikuwa na kijana mmoja alikuja, na huyo kijana alikuwa anaongea kama yule pastor alikuwa anaitwa Helicopter. Okay, I'm sorry to mention someone here, but kuna kitu ambacho ninataka uelewe. Bwana Yesu ainuliwe. Aliongea kama helicopter, na kwa sababu tulikuwa na mtumishi wa, I think we were together, nikamwambia nimeona hatari, maana helicopter akimess, hata huyo amemess pamoja naye. Miezi 3 haikuisha, nikasikia helicopter amepana helicopter yake, there is no motion. So nikaita mtumishi nikamuuliza, sasa yule ambaye alikuwa anaiga helicopter atatafuta nani tena amuige? God is dealing with originals. Unaona hii mioto ya kuomba nje, sijui mliona mtu anafanya deliverance, unaanza kufanya maajabu huku. Mtu wa Mungu, if you are not graced with deliverance, deliverance does not mean that God is blessed. There are those who are doing deliverance with the powers that are not from God. So what I want to say is that church does not grow because of gifts. Kanisa haikuangi ni kwa sababu ya vipawa, na kanisa yote ambayo inakuzwa na vipawa, wakati kile kipawa kitafifia, hiyo kanisa itaisha. The church is grounded in the foundation of the word, prayers, na righteousness. Word of God, prayers and righteousness. That church can go far. Lakini ile yote ambayo imepandwa juu ya msingi wa kipawa, ati uliona mtu amevaa kuna kitu anafanyaga hivi watu wanaanguka. Unaenda unatafuta hiyo nguvu ya kufanya hivi watu waanguke. Kuna wakati hiyo mkwajo ama hiyo bakora itaisha nguvu ya kuangusha watu, wataenda kwa sababu walikuja waangukange. So someone say amen. So what I want to say is that presence ya Mungu katika huduma, it is one of the most vital things when we are thinking about the church of God. Ni kwa sababu ukifanya kazi without God or without God's presence, kazi itakuwa gumu. You'll be forcing things to happen. You'll be lying to members because una expect members wapatana na Mungu, lakini kwa maana Mungu hayuko, so utatafuta kile ambacho kitawa maintain. Utakuta kwamba unauza vitu, utakuta kwamba unadanganya watu Mungu amesema, na hakuna kitu ambayo amesema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, to maintain the presence of God, the church must be prayerful, prayerful, prayerfulness. Because this God that we are praying is a God who hears and answers our prayer. He is attentive to the children, to his sons. He is attentive to everything that ambayo unamwambia. Are you getting me right? So, if the church is prayerful, God will always be present to answer the prayers of the faithful. Point number two, it is the word of God. The Bible says in the book of Ezekiel, chapter 2 and verse number 9, number 9, number 10, chapter 3, verse 1, 2 and 3 there, ya kwamba wakati ambapo Mungu alikuwa anataka kutumia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ezekiel, maandiko inasema kwamba aliona maono na akaona ya kwamba kuna mkono ambao ulikuwa umeshika gombo. Gombo ni scroll. Gombo ni Biblia ya zamani, ilikuwa inaandikwa kwenye gosi. Gosi inakujwa hivi, Na inakuja pande ingine. Ukitaka kusoma ulikuwa na kujua hiyo ngozi hivi. So aliona mkono umeshika gombo, naye Bwana akamwambia kwamba mwanadamu, kula kile ambacho unaona, na akamwambia kwamba akule lile gombo. Na unajua ngozi, kukula ngozi si kazi rahisi, lakini kwa sababu alikuwa katika maono akakubali kukula lile gombo, na wakati alikula, Bwana akamwambia kwamba fill your belly with a scroll. Someone say amen. Anyone that God will use must be a man full of the word of God. Yes, you might not be full, but you must be a lover of the word of God. Otherwise, you will preach heresies. Utahubiri mambo ya kusikia na huko. I remember there is one time, kuna wakati mmoja, na hii mambo ya kusikia ni mbaya. Mimi kuna wakati nilikuwa nimesikia kwamba ati Nuhu akitengeneza safina, ati kuna watu ambao walienda wakajisaidia huko, wakaambiwa watafute ile msaada ya wanadamu huko, wajipake ya wapone. Bwana Yesu asipewe sifa. So mimi nikataka kutafuta kujua kama ilikuwa ni kweli ama si kweli. Watu wa Mungu, nilipotafuta nikakuta kwamba hakuna kitu kama hiyo. Na ninakumbuka ni kama kuna mahali nilikuwa nimesema hivyo. Bwana asifiwe. Mahali pengine nilikuwa nimesema ni mahali ambapo unaona Yesu mahali ambapo alisulubishwa na mtu mmoja akarusha mkuki. Nilisoma, sijui nilikuwa ni Biblia gani ama nikusikia nilikuwa nimesikia mambo ya zamani tuachane nayo. So ati mtu anasema kwamba mtu mmoja alirusha mshale, kukaruka damu ikarukia mtu mmoja alikuwa jicho mshogo, jicho moja likaona. So hiyo kitu tukatena nikatafuta kwa Biblia nikakuta hakuna. So watu wa Mungu, we must be very careful. Let us be lovers of the word. Ni kwa sababu you preach heresy na utakuja uhubiria ati mtu mmoja alikuwa jicho moja, jicho shongo, alirusha jiwe mshale hivi, ile damu iliruka kutoka bafuni ikarudisha jicho, na ni uongo. Nitaenda. Mi ukihubiri hapo nitaenda. So now let us be lovers of the word. Let us be lovers of the word. So now this man was told to fill his belly with the word. Ni kwa sababu wale watu unaenda kukutana na wao hawatahitaji nguvu ya mwanadamu, watahitaji Mungu asaidie. And the Bible says in the book of 1 John chapter 1 and verse number 1, in the beginning was the word. Hiyo kitu tunajua. In the beginning was the word, and the word was God, and the word what? The word? The word was God, and the word was with God. Now, if the word is God, then anyone who is full of the word of God is full of God. It is not him, but God working in him, word working in him. Na to insist on this, ni ya kwamba even in prayers, let us not pray according to the afflictions that we are going through. Let us pray according to the word, according to the promises, because God will follow his word to fulfill it in the life of the faithful. So even in prayers, don't just pray because you are blessed. God knows that you are blessed. Don't, usifikiri ati machozi kuna kitu itafanya Mungu sana. Machozi iliumbwa na Mungu. Kwa hivyo maithori, machozi haiwezi atitisha Mungu ati sana, ati kwa sababu unalia sana akifikiria sasa Mungu atakaa hivi kwa sababu ya ni yeye aliumba machozi kwa sababu ya kusudi lake. Bwana Yesu ainuliwe. But if you pray according to the word of God, yes, you are going through a hell of time. You tell God this is the end of this thing because the Bible says God will follow that word to fulfill it. And the people will feel the presence of God in that house because there are people who are praying according to the word of God. There are people who are men and the women of the word. They rely on the promises. They stand on the promises of God. These people cannot go astray. The Bible says that the word of God is our mirror. It is the mirror of your life. It is the mirror of your future. If you want to know how you shall finish, check on the mirror. Check on the word of God. The church will grow. Someone say amen. Number three. Number three. Is it number three or number four? I think it's number four. Number four, it is praises. The Bible says in the book of Psalms, chapter number 22 and verse number 3, that God inhabits in the praises of his people. If you want the presence of God to be felt in this house, man of God, and everyone that will be ministering here, let us concentrate on praises and worship. Bwana Yesu ainuliwe. Because if that is what can pull the presence of God down here, if that is what will pull the presence of God in this place, we have no option but to praise and to worship God so that his presence will always be felt in the house. Someone say amen. Sio kuna kitu ambacho nimesema? Praising God. A church that praises God grows.
Ingine ya kumaliza, ndio hiyo ingine tutasema hiyo wakati mwingine. It is something we call sacrifice. When you sacrifice to God, and when I'm talking about sacrifices, I'm not necessarily talking about money. You know, watu wakisikia mambo na sacrifice, kitu ya kwanza ina click katika mawazo yao ni pesa. But I can ask you, how much money did Hannah had? Hannah wakati ambapo alitoa moyo na roho yake, kuna pesa alikuwa nayo? She didn't have anything. Ile tu kitu alifanya, she poured her heart to God, naye Mungu akaona ile dhabihu imemgusa. So what I want to say is that anyone that will be devoted, anyone that will sacrifice his time, his money and his resources kwa ajili ya hii kazi, God will come to receive it. Because sacrifice, even if the man of God will be used by God to receive it, sometimes now, and he cannot receive your commitment. Actually, if you commit yourself, it is God that will reward you. But talk of something like cash or resources, ile vitu yetu, the man of God will receive them. Now, this does not mean that God will not come, because sacrifice is received by God himself. I want to repeat again. It is only God who is allowed to receive the sacrifice. Na ndio maanake unaona kwamba wale watu wanatoa dhabihu, hakuna mtu anatoleaga mtu dhabihu. Mtu anatoleaga dhabihu aidha kwa shetani, wale ambao ni wa pande hiyo, ama unatoa dhabihu ni kwa sababu ya Mungu. Mungu ndio huwa anashuka, anachukua ile dhabihu. Kwa hivyo yule mtu ambaye atajipeana huku, hata kama huna pesa, unajipeana masaa yako na wakati wako na maombi na kujipeana kwa kazi ya Mungu, it is God that you come, and that sacrifice will attract the attention of God in this house. So what I simply want to mean is that may God raise people that will be sacrificing themselves and their resources in Jesus' name in this house. That is what I'm trying to drive you to understand. Ya kwamba a sacrificing church feels the presence of God always, because God is the one that receives the sacrifice. Someone say amen. Sio mambo ingine tunaweza sema wakati mwingine. Na hiyo mambo ikizingatiwa, man of God, hiyo mambo ikizingatiwa, the presence of God will always be here. I remember one time when I was a youth. Okay, unajua youth anakuwaga na moto mingi, na hiyo moto inakuwa ni mzuri ni kwa sababu inakuwekanga. Mimi nilikuwa kila Friday tuko na kesha, nilikuwa nimekunywa kahawa mpaka nikawa addicted na kahawa, kwa sababu tukikesha lazima niwapikie kahawa ndio tukesha tumalize. So hiyo nyumba mtu alikuwa anaingia hata kama huombagi, ulikuwa unasikia presence ya maombi. So this house, my prayer is that if you exercise, if you practice these things that I'm telling you, man of God, even if you are not prayerful, you be coming here and begin to pray. You remember this man of God, David, when he was chased by this king, alikuwa anafukuzwa na mfalme nani huyu wa kwanza wa Israeli, Sauli. Unaona alikimbia mpaka akaenda kwa his spiritual father, Samueli. Wakati alienda huko, alienda akakuta ni kunabiwa na nabii, akaingia katikati yao, na maandiko inasema kwamba wakati Saulo alituma kikosi yake ya askari 50, walipokuta ya kwamba yeye alikuwa wana nabii, wale wakajiunga na kunabii pale, hawakurudi, waliingia katika unabii mpaka Saulo mwenyewe alifika pahali akajikuta ya kwamba ana nabii pamoja nao. What I want to mean is that if you exercise these things that I'm saying, even if there will come someone with a bad intention, akute ya kwamba hapa watu ni kuabudu wanaabudu, huyo mtu ataabudu. Akute hawa watu ni kujipeana kwa Mungu, atajipeana. Hataenda opposite, ni kwa sababu the power that is working here will drive him to do whatever he is supposed to do here, not the negative things. Amen. Kwa hivyo nitaomba ya kwamba kwa neema na kibali ambacho Bwana amenipa, haya mambo yote ndiyo Bwana atahitaji yakaweza kufanywa katika huduma hii wakati ambapo tutafanya dedication ya hii kanisa. Na hivyo basi nitaomba ya kwamba tukaweze kusimama juu ili ya kwamba tukaweze kuanoint this place and we declare it a place of God's dwelling. Na ninaamini ya kwamba Bwana Mungu wetu atatubariki, na ninaamini ya kwamba Bwana Mungu ataweza kutubariki kwa sababu yeye ni mwaminifu. Unaweza futa hii kidogo, soka soka hapo ama kando, ikae kando.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukaweze kumwinulia Bwana mikono yetu ili ya kwamba tukaweze kudedicate mafuta haya mbele zake Bwana, ili ya kwamba Bwana akaweze kukubali ibada hii. Tuko katika ile sehemu ambayo ni muhimu kabisa ya kumwambia Bwana haya mambo yote tumekuambia yatafanyika, na hii itakuwa ni ishara. This will be a seal of what we have promised to do in this house. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru ni kwa sababu mkononi mwangu nimeshika mafuta ambayo ulisema kupitia kwa haya nira zinavunjika. Hii nyumba haikutangulia ikiwa kanisa. Kuna yale madhabahu yalikuwa yameinuliwa katika nyumba hii, na kuna wale watu ambao walikuwa wanaishi katika nyumba hii, na wengine wakapanda madhabahu ndani ya nyumba hii. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, maandiko inatuambia katika kitabu cha Waamuzi 6 na mstari wa 25 ya kwamba ulimwambia Gideoni avunje madhabahu ya baba yake. Na hivyo basi tunapozungumza madhabahu ya baba yetu tunazungumza kuhusu the previous altars, yale madhabahu yalikuwa yameinuliwa mahali hapa, na kujengea madhabahu mengine namna ipasavyo, akisha baadaye akaweze kutoa dhabihu mahali pale. Hivyo ndio tutafanya mahali hapa siku hii ya leo, ya kwamba tunataka kuvunja kila aina ya madhabahu ya kishetani, kila madhabahu ambayo ilitukuza Mungu mwingine ila wewe muumba wa mbingu na nchi, tunaishusha chini ya miguu yetu saa hii, tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Madhabahu yote ya uasherati, madhabahu yote ya uzinifu, madhabahu yote ya washawi na waganga, madhabahu ya wizi na ukorofi, tunaivunjavunja saa hii katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Madhabahu ya umaskini na ufukara, madhabahu ya madeni, tunaivunjavunja saa hii, yote ikasambaratike. Tunaashiria moto uteketezao ukateketeze madhabahu haya, ukateketeze madhabahu haya. We reduce every altar to ash now. We reduce it to dust now. We destroy and we demolish every demonic altar that was lifted in this place. And as you commanded Gideon, my Father and my God, I hold this anointing oil. I want to sanctify it for the use in this place. My God and my Father, kutoka kwa manufacturers to the traders, mpaka mahali ambapo imefika, imeshikwa na mikono mingi. We want to dedicate this oil for the services and for this ordinance, oh God. Ninaomba ya kwamba hii mafuta ikakubalike na sifa na utukufu zitakurudia. Mungu wetu na Baba yetu, ningependa ukaweze kusogea hapa karibu, watumishi wa Mungu. Come closer now. Come closer, watumishi wa Mungu. I want us to raise the altar of God in this place. And you raise the altar of the cross in this place. Shakarabayantiliboseketeli. When I was studying about the altars, wakati nilikuwa ninafanya studies za madhabahu, nilielewa ya kwamba kuna madhabahu aina nyingi huwa zinainuliwa, lakini hakuna madhabahu hata moja iliinuliwa inaweza kushindana na madhabahu ya msalaba. Na hivyo basi hapa hatutainua tu madhabahu ya Mungu, tutainua madhabahu ya msalaba. Ni kwa maana ni katika haya madhabahu tulipata mkombozi wetu, ni katika haya madhabahu ambayo haikuwa ya mawe, ilikuwa ni madhabahu ya msalaba. Katika hiyo madhabahu watu wanakombolewa, watu wanapata kuwekwa huru. Oh my God and my Savior, tunataka kukuinulia madhabahu mahali hapa, Mungu wa rehema, ya kwamba watu hao watakapokuita, hata kama watakuwa wamekimbizwa na adui, wakisimama katika madhabahu ambayo tunakuinulia hapa ya msalaba, Bwana, watapata ukombozi. Hata kama watakuwa wagonjwa, wakikimbia na wakuja katika madhabahu yako, wakikuja hapa Bwana utawakomboa. Wengine watakuja na umaskini, wakikuja kwenye madhabahu ya msalaba, hii madhabahu itawatetea na itawabariki. Wachawi na washirikina wakijaribu kuinua madhabahu mengine hapa, hii madhabahu itapigana na madhabahu yao. Ni kwa sababu hakuna madhabahu iliyo na nguvu na iliyo na uwezo na iliyokubalika mbele zako, ila tu madhabahu ya msalaba. Na ndio tunataka kukuinulia hapa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumshangilie ni Bwana, tumpigieni Bwana makofi mazuri. Shandara baba sikara shandere. In the mighty name of Jesus. Gideoni akaambiwa na Mungu ya kwamba Hayo madhabahu ambayo utanitengenezea, uchukue ndama wa miaka, ilikuwa ni miaka 7, alafu kisha baadaye utolee mahali pale. Watu wa Mungu, kila madhabahu haiashagwi kama haijatolewa dhabihu. So ninataka kila moja, you connect yourself with this altar. Hayo mambo yote ambayo tumezungumza hapa, how do you know if God was waiting on such a day like this? Usikie mambo kama haya, you connect yourself with such an altar and your life will never remain the same again. Kwa hivyo ningetamani ya kwamba bali na kwamba tutafanya kamshango ingine hapo baadaye, ningelitamani saa hii tayarisha sacrifice, prepare a sacrifice ambayo utawekelea hapa, hata kama ni mambo na simu. Mtu wa Mungu, ningependa ukuwe tayari na hiyo namba ili ya kwamba ukuwe na hiyo namba tayari ili ya kwamba hii madhabahu haitaachwa hivi. Tukiacha hivi it will be empty. Haleluya. Tukiacha hivi itakuwa empty. Hata mimi nitawekelea. Tukiiwasha hivi itakuwa empty, but nitawekelea na simu na siwezi wekelea kama ninaomba, but wale ambao wako na cash mtakuja mwekelee hapa. Kuna kitu nataka nitaomba. Yeah, unaweza wekelea, wekelea hapo, wekelea hapo. Kuja wekelea hapa. Ikiwezekana kama uko na cash wekelea cash hapa. Cash na sound. Kuna vile ambavyo cash inaongea. Kuna vile cash inasema. Kuna vile cash inasema. Shalalala shakarabayanda. Kuna vile cash inasema. Kuna vile cash inaongea. Kuna vile cash inaongea. Kuna vile cash inaongea. Wale wanaleta cash, patiana njia kama kuna mtu ambaye anakuja. Patiana kajia hapa. Patiana kajia ya cash. Kwa sababu kuna kitu ambacho ninataka tu, but usiogope, wekelea. Na ukiwekelea hapa unawekelea ukiambia Mungu kitu. Ambia Mungu kitu. Don't just place something here. Usiweke tu hapa, ambia Mungu kitu. Hiyo madhabahu vile ambavyo nimesikia inateteaga watu, initetee ndoa yangu inaanguka, initetee biashara yangu inaporomoka. That is how to connect yourself with the altar. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Wale ambao wataweka na simu, wale ambao wataweka na simu, sababu naona tumalize shughuli ya cash. Sasa tuingie kwa upande wa simu. Si unaweza peana namba? Wafungue simu. Fungua simu yako na uende kwa M-Pesa. Fungua simu yako uende kwa M-Pesa.
Amen.
Sababu nataka tukimaliza hii shughuli wekelea hapa. Ya hivyo.
Namba ya simu ni 0719 704 338. 0719 704 338.
Isema tu pole pole. 0719
0719 704 338.
Now, simekuja. Okay, Apostle na bibi yako mtakuja hapa. Nyinyi ndio mnapokea hii. Hii imewekwa katika madhabahu ambaye Bwana anawaaminia siku hii ya leo. Kwa hivyo nyinyi ndio mtapokea hivi. You can kneel down here so that we pray for you. Ili ya kwamba tukaweza kuomba na nyinyi, alafu tena mkiamka hapo hii sadaka mtaichukua na muiombee, alafu kisha baadaye tuendelee mbele na hiyo shughuli nyingine. Na Bwana atatubariki. Ningelitamani watumishi wa Mungu, Pastor na watumishi wengine tukaweza kusogea hapa ili ya kwamba shikilia tu, shikilia tu. Shikilia mtumishi wa Mungu, pray for these people. Waombee. You anoint them, and I know that God will bless us in Jesus' mighty name.
Amen. In the name of Jesus. This day is not an ordinary day. In the mighty name of Jesus. Holy Spirit of God, we desire you, we treasure you in the name of Jesus. And Jehovah God, in Jesus' name, as we have come to declare the doors officially open in this house, everlasting King and glory, in the name of Jesus. We do not just open them from the ground here.
Yes.
We ascend high In the realms of the spirit, in the name of Jesus, and we command open every spiritual door, every spiritual door in Mathare North, every spiritual door in Ruaraka, 8 kilometers diameter from where we are standing, we command every door to open.
Yes. Name of Jesus. Yes. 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 Yes.
In the mighty name of Jesus.
Name of Jesus Christ.
And Jehovah God, we also command an open heaven upon this church, upon Pastor Robert, upon Pastor Dorcas, in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Jehovah God, as the anointing preserved Aaron, it will preserve Robert, it will preserve Dorcas in this place, in the mighty name of Jesus.
Yes. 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 Oh,
And Jehovah God will preserve them with the power, not just from the enemy, from without, also from the enemy from within. In the mighty name of Jesus. Everlasting King in glory.
yes, Lord.
As I anoint Robert, I declare in the mighty name of Jesus, any man that shall stand upon his way to block it will be stricken by this anointing.
Yes, Lord. Yes. Yes. Yes.
Nobody will touch him and go free.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
And I give him the grace
Yes.
that which will preserve him in Mathare. In the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
Whoever stands to fight Dorcas, let fire strike them.
Yes, Lord. Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
Anyone that touches them of the fruit of their womb, oh my God, they will never go free.
Yes. Mm. Yes.
God will not hold them free.
Mm.
In the name of Jesus.
Name of Jesus Christ.
Lord, I decree that this anointing and the grace will preserve them.
Yes. Mm.
Give them breakthrough in the name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus. Now I command your doors, according to Isaiah 60 verses 11, that your doors shall be opened, will remain open day and night, and they shall never be shut.
Yes. Yes, Lord. Yes.
No man will shut them.
Yes.
And a man shall bring you treasures from the nations, together with their kings in the procession. In the mighty name of Jesus, so shall it be. In Jesus' name. Amen.
Amen. You can sit. Sit down. Amen, amen, amen. Amen. So utapokea hii sacrifice from this altar. Correct it, correct it. Uchukue. Man of God, uchukue, alafu kisha baadaye utaomba ili ya kwamba watu hawa waunganishwe na baraka za madhabahu hii katika jina kuu la Yesu Kristo.
Hallelujah.
So now you take back. Unganisha hawa watu na baraka za madhabahu haya, na hii madhabahu iwapiganie kutoka leo katika jina la Yesu.
Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Ebeneza, jemedari wa vita na kutukuza na kuabudu. Nasema ni asante, ni kwa ajili Bwana dhabihu hii Bwana ambayo imeletwa madhabahuni pako mtakatifu wa takatifu.
Oh, Jesus.
Baba, naipeana kwako mtakatifu, wewe uonaye katika siri ya mioyo ya watu wako Jehova, wewe usiyetizama kama mwanadamu mtakatifu Israeli, tizama ndani ya mioyo yao kutoa kwao.
Ndiyo Bwana.
Walikuwa na sababu mtakatifu wa takatifu, kuna jambo wamesikia na wakaona ni vema wajiunganishe naye madhabahu.
Ndiyo Bwana.
Na nena baraka za Ibrahimu, Isaka na hata Yakobo juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, milango yao isiwahi fungika kamwe, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Yes.
Amen. Tupigieni Bwana makofi mazuri. Pigieni Bwana makofi mazuri. You are blessed. You are blessed. Bila kupoteza wakati, ninaweza kwanza tunaweza kaa chini kidogo. Tunaweza rudisha hii mahali ilikuwa.
Kuna kitu kimoja ningependa kusema ndio tuweze kufungulia watu milango, na ningependa kuzungumza kuhusu kanisa. Wakati ambapo kanisa inakuwa dedicated, iko na mahitaji yake. Dedication ya kanisa ina mahitaji, kwa sababu kanisa is not just a building, there is a lot to it. Kuna mambo mengi, there is development, there are instruments and all that. And so I want to believe that everyone that has come, we came, we all came. Ukisikia kitu kama hiyo unaanza kushughulika hapo. Danger is coming. Tukasema kwamba we would like, tunaweza penda tusimame na mtumishi wa Mungu wakati kama huu ambapo anaanzana na shughuli hizi, na ni kwa sababu mimi am not good at that. Mimi si mzuri sana wa kufanya mambo ya kudai hiyo vitu. Kile ambacho nitafanya, I will give my, nitapeana ile ambayo nilikuwa nimekuja nayo, alafu kisha baadaye ndio niweze kukaribisha yule ambaye atakuwa anahusika na mambo na pesa. Ndio tujue ni vipi ambavyo tunaweza tukasimama na mtumishi wa Mungu, na naamini ya kwamba Bwana Mungu ataweza kutubariki. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Sioni mzuri. Na mimi nini, sauti yangu itatoka kwa simu. Sauti yangu inapitia kwa simu. Kwa hivyo I think you can come ndio tushughulikiwe na mambo na simu na hiyo shughuli nyingine, na Bwana atatubariki sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Asante. Tupigie makofi mazuri mtumishi wa Mungu, our General Overseer.
Nimekatishwa na nikaambiwa ati hii madhabahu inataka kutoa sacrifice. Si ni vizuri uanze kuexercise leo? Si kuitisha, nimeitisha, nimekatishwa. Kwa hivyo mtu asiniangalie na macho ingine ati ile tulikuwa tunakuja kuleta vitu tena imeenda. Si hivyo. They want to exercise whatever I have trained them here, and I want to believe that God will bless us. Man of God, come and we may receive it. Sifanyangi kazi nikiwa peke yangu, na ni vizuri kutambua vile ambavyo watumishi wa Mungu ama vile mnafanya kazi. Ningependa tukaweze kuipokea kama tumesimama tafadhali. Tulisema kwamba sisi tunapokea tu, but there is God in heaven who is receiving it, not us. And I want to believe that God will bless you. Ilete ndio tuweze kuomba. Everlasting Father, in Jesus' mighty name, I want to thank you and I want to bless your holy name because of this time and because of this sacrifice that your servant is presenting to you this time, on a time like now that we have dedicated this altar for you, O God. This is a fresh one, Jehovah God, and I pray that they may be received in heaven, declaring open heavens for their financial breakthrough. Ninatangaza katika hii madhabahu kuanzia saa hii kutaanza kuwa na msururu wa breakthrough ya kifedha katika jina ile vikwazo ambao wamezipitia za kipesa kuanzia sasa kupitia kwa uwezo wa hii sacrifice. Bwana Mungu wetu, naomba ukaondoe hizo vikwazo, na kuanzia saa hii I pray for divine favor and divine connection and divine provision in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. And God bless you. Yes, so back to the MC. You have the MC?
Amen. Amen. Thank you so much. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Hiyo nayo sio makofi. Nimesema makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe mara ya tatu. Bwana asifiwe tukifuatanisha. Mtu anasema amen, amen, amen. Bwana asifiwe tukifuatanisha. Haleluya. Bwana ni mwema. Tunashukuru kwa sababu ya wakati ambao umefika. We don't want to take much time because the time is almost finished. Mimi naitwa Pastor Patrick na mimi nahusika na mambo ya kuchukua pesa leo. Bwana asifiwe.
Uliza mwenzako ameweka wapi pesa ile alikuwa anakuja kutoa. Muulize tu umeweka wapi ile pesa ulikuwa unakuja kutoa. Muulize ama hujui kulikuwa na mambo ya kutoa. Muulize tu. Ongea na mtu ako karibu na wewe. Wewe hukujua kuna mambo ya kutoa pesa? Ulikuwa unajua umeweka wapi? Haya. Nataka wale watu wanahusika na kuchukua hiyo pesa. Pastor Dorcas, nani anachukua pesa? Tunaweka wapi pesa? Tunataka dakika kidogo sana tutakuwa tumemaliza. Na kama kuna muimbaji tutampatia nafasi atuimbie wimbo moja tukimaliza kuchukua pesa. Bwana asifiwe. Alafu tufungukane tuende nyumbani. Dakika kidogo sana. Dakika kidogo sana. So usiende kutolea nje, tolea tu hapo, anza kuhesabu. Anza kuhesabu. Pesa ni yako. Bwana asifiwe. Pesa ni yako. Na hata kabla hujapanga kukuja ilikuwa ya nani? Ilikuwa yako. Na hata kabla hujatoa bado ni ya, na ukimaliza kutoa ndio haitakuwa yako, ndio itakuwa transferred. Sasa itakuwa ya mwingine. Yako na namba nyingi. We, ile namba ni gani? Ile namba tunaweka pesa iko wapi? Iko hapa. 0719 704. Bwana asifiwe sana. Ndio hii ndio namba ya pesa hii. Ikiingia hapo inakuja direct. Kikapu iko wapi ya kuweka pesa? Ama tunaweka hapa. Bwana asifiwe. Amen. Mimi naendanga haraka haraka. Kuna mtu mmoja alikuwa na shamba kubwa sana na akaipeana yote, akasema shamba yangu nimeuza, nimepeana kwa sababu ya Mungu. Mtu mwingine hapo tu kama huyu ndugu, kama ndugu mgani? Huyu ni pastor, usimchukulie hivyo. Akaona huyo ndugu amepeana shamba, akasema hata mimi nitakuja kupeana yangu, ndaenda niuze yangu nilete. Akaenda akauza na akaficha kidogo, mambo makubwa ikampata. Praise the name of the Lord. Sasa leo tunatoa yote, tunatoa yote. Pastor Safari, ulikaa mbali sana na huku, hata sikuona ukisalimiana. Apostle David Ngutu, sikuona ukisalimiana. Pastor, how are you? Sikuona ukisalimiana. Nyinyi wacha nisiwashtaki, lakini leo mmeficha kidogo white. I don't know whether ni class mlisoma mzuri. When there is no time, do not misuse time. That is also good. God bless you. Lakini hapa kwa pesa siwezi nikawapita. Nataka kuanza na wachungaji, alafu niende kwa wazee wa kanisa, alafu niende kwa wadada, alafu niende kwa wanarika. Nitakuwa nimemaliza hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni pasi, hatuweki kwa bahasha, mtu wa Mungu. Tunaileta ikiwa life life. Hatuweki kwa bahasha. Hii ni nini? Tuandipatize, oh, ni mahali pa kutolea pesa. Nafikiria unanipatia tangazo maalum. Bwana asifiwe. Wale tunaweka kwa namba ya simu, mimi nitaangalia message na sitaangalia umetuma ngapi, nitaangalia balance. Bwana asifiwe. Amen. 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 Bas, wachungaji wote waanze kuleta pesa yao. Wachungaji, tunaanza na wachungaji. Kuna kitambaa, kulikuwa na kitambaa, si ndio? Na mbona ulikosa kuweka watu kitambaa? Nani anawekana kitambaa? Ni mimi? Pastor, are you serious? Ni mimi? Ya, ama ni apostle? Basi kila mtu anawekwa kitambaa na anapatiana 200. Oka Emmanuel, kujeni hapa nyinyi vijana. Kujeni hapa nyinyi mmevaa hapa nini? Muona Mungu hata na bling bling. Mnakaa kukuwa na pesa. Katia wa vijana wafunge kila mtu kitambaa kitambaa kitambaa, na ukifunga mtu anakupea 200. We pastor kala ambiwe. Kala ande no tenya uyo. Uyo tiwe yakwe. Pastor you are ambe yo bado itambaa ile. Bwana asifiwe sana. Funge hao watu kitambaa kwa sababu hiyo kitambaa ilikuwa imenunuliwa ndio ifungwe. Emmanuel, sijasema uende unegotiate, unafunga mtu na anakupea pesa. Na unaleta hiyo pesa, zile vitambaa nimekupea najua ni ngapi. Praise the name of the Lord. Pastors, ati wamesema tulikuwa na kanisa ingine huko Githurai. Sasa kulikuwa na watu huko wakatufunza kitu, kuja hapa Hata kujifanya hapa. Wakasema ati hawawezi kutoa pesa kama mwenye anatolewa pesa hajawekelea yake. So wakasema pesa yao haiwezi wekelewa kwa dunia. Sasa wewe pesa yako iko wapi? Hao wamekataa kutoa juu hujatoa. Ndio tuanze kuwekelea kwa yako. Tulikuwa pamoja. Yake iguse mchanga. Hiyo ingine ndio ikuje juu. Mambo inaendanga hivyo mtume. Jiweke lebo. Bas, mtume amenipatia pesa. Mtume keti. Thank you so much. Bishop pia ameweka na overseer ameweka. Namba ni 07. Au tunaweza wakuwaruhusu kidogo ndio wasisikie venye tunaitishana hapa pesa. Sasa ni sisi kwa sisi, eh? Wafuate, hakikisha wako sawa. Na sita ku. Bwana asifiwe sana. Apostle Walker. Apostle ameleta pesa yake. Kwani umekuja na yako na mke wako? Kwa pesa sisi tunasemanga pesa ni tofauti kidogo. Mambo ingine ati kwani hakuna hiyo? Niliachanga kukiwa, kwani mligeuka? Eh? Ndumwikizie ndiye murushie. Murushie kidogo. Baide. Haya, tunaenda kwa pastors. Ati inakuja. Mimi nitaangalia balance kabla sijaona siwezi ruka hapo. Pastor Cosmas, nisikie umesema unaitwa Pastor Cosmas. Hapo wapi Evangelist Joy Cosmas? Asi ni Siara mume wake. Naomba. Ukipale unatuma. Ngoja kidogo, nataka kuona balance. M-Pesa balance. Okay, hiyo inakubaliwa kubaki kwa simu. Pastor Anton, leta pesa yako. Ni wosa pesa? Ni woke yosa pesa? Ni wewe? Kwani usikii kama? Unachukuaje pesa na usikii kama? Hiyo ndio tumwandikie wapi? Yule ako na hiyo simu ya M-Pesa ni nani? Nani ako na simu hiyo inatuma M-Pesa? Eh? Simu ya M-Pesa iko wapi? Ndio inatuma, unaitumia? Wewe leta simu bwana. Nunua kamera. Sasa unatumia simu ya M-Pesa hapa. Kuna watu wananiambia wametuma na sita confirm. Labda ametuma na. Bwana asifiwe. Nimepokea kitu kutoka kwa Cosmas. Nimepokea kitu kutoka kwa Steven. Ni Pastor Steven huyo? Hello. Niwe. Aitambo mgoni ya mongo. Hebu tumpigie makofi. Hatuwezi. Wacha Cosmas, sio makofi ipigangu hivyo, makofi ya pesa. Tunapiga ile ya kuku style. Unajua kuku style? Tunapiganga hivi 1 2 3 1 2 3. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, tupige makofi. Akili na kuweka. Bwana asifiwe. Nasema tupige makofi, tunapiga makofi ya Pastor Steven. Bwana asifiwe. Haya, tunapiga ya kuku, ya kuku, kuku, kuku. Haya, nimewambia ya kuku inapigwaje? Hapana, sikiza, inapigwa hivi. 1 2 3. Alafu una 1 2 3 unamaliza, sawa? Haya, twende 1 2 3 twende. Hallelujah. Thank you so much. Haya, next tunapigia makofi ni Cosmas. Cosmas nimeona SMS yake hapa. Tumpigie, tunampigia, tumpigie bado ya kuku. Ya kuku. Haya, kuku style twende. Hallelujah. Haya, wacha nitoroke kidogo. Tumereceive watu wanaendelea kutuma pesa. Na maiwe kaimu bengi. Pastor James ukie. Nataka kuona balance. Hii siwezi waweka. M-Pesa balance, M-Pesa balance. Mtaongezea kitu kidogo? Hapana, hiyo iko sawa. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Pastor alienda wapi? Ati ametuma? Are you serious? Kwani Mimi kwa mambo ya pesa hakuna kucheka. Ai, we. Ati umeiona hapa? We, kwa sababu ya kumtetea nipe 200. Bwana asifiwe. Mutile wiki yake tu. Hata huko kwa hiyo group ya wainjilisti. Haya. Pastor, kama kuna pastor hajatuma, pastor tukue waaminifu. Ni wana anatuma? Eh? Ati itakuja? Ngapi?